Sisi tumesikia tu kama ametembeza picha ya rafiki yake, wote tukawa na masikitiko, tukawa na huzuni kusema kwa nini amefanya hivi. Hatuelewi kilichomkuta kichwani, hatuelewi ni nini, au pepo au nini, mpaka akafanya kitu kama hicho. Mpaka saizi tunajiuliza, hatujapata jibu. Mpaka akabuni eti atembeze picha ya mwenzie. Je, inaweza akatembeza picha akapata hela ya kusafiria au ya kufanyia kitu chochote cha maisha? Inawezekana? Haiwezekani. Ni mjukuu wangu mimi. Hasa ndo tunashangaa vitu alivyofanya vya ajabu. Hakuna, ni mtu amesoma na mwenzie, hatujawahi kuona na hatujawahi kuona tukio kama hili, na sisi tuna mashangao kama yametokea mashangao gani haya. Sisi wote tunashangaa maajabu gani yamemkuta huyu mtoto mpaka akawa na akili mbovu ya kuwaza eti picha ya mwenzie ndio itampa hela au tajiri. Kwa kweli inasikitisha, inahuzunisha sana. Hapa sasa ndo hatujui kapata shilingi ngapi, na hawezi kupata hela nyingi, sijui kapata shilingi ngapi, ni Mungu mwenyewe anajua mwenyewe. Sasa mwende mkamuulize na yeye kidogo aeleze ni nini na yeye kilichomkuta, hatujui kilichomkumba mwenzetu huyo mwenzetu kimemkumba kitu gani mpaka afanye tukio kama hili la ajabu.
Mimi mwenzio kuhojiwa naogopa kitu sijakifanya mimi.
Unaongea tu bana, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi.
Mi sijui, mi nimesikia jana, labda tumuulize huyo kaka ilikuwa kuwaje? Maana mimi nimekuja kuambiwa jana usiku, sielewi hata kinachoendelea usiku saa ngapi tulivyoona na mimi na wewe. Sielewi. Si ndio huyo anasema sijui alienda kwake, sijui akamuomba picha, kumuomba picha, si ndio imekuwa hivyo. Sijui hiyo siku ilikuwa siku gani na sijui lini.
Sasa kwa nini usifuatilie shoga yangu ukajua imekuwaje?
Yaani nimesikia jana, mimi mwenyewe hali yangu sio nzuri, ndio naamka hivi nioge nijue nifanye nini. Na mpaka sasa hivi sijamuona yuko wapi. Jana usiku mimi sijamuona, ndio mimi kwanza yeye analala huku mimi nalala kule uani.
Kipindi cha nyuma hajawahi kufanya tukio kama hili.
Hajawahi. Hajawahi kusikia mimi kwanza nimesikia jana. Sasa sijui anakopita pita. Mimi nina karibu naye. Sina ukaribu naye ule wa sana. Yeye kila akimaliza anaondoka na shughuli zake na mimi na shughuli zangu. Yaani kama ningekuwa nimesikia labda juzi au lini lini, mimi sielewi hiyo siku lini ya picha wametembezeana sijui. Nimekuja kuyasikia jana usiku. Mimi na wewe hatuelewi. Ndio hivyo sasa ndio nikaongea na bibi yake nijue nitafanya, maana mimi ndo naamka mimi mwenyewe hali yangu sio nzuri, ndo naamka saa hizi naoga. Niende kwa bibi yake ili tukaongee naye. Babake yuko Msasani huko anakokaa.
Inasemekana amechangisha changisha hela akapata hela. Vipi, alikuletea hata kidogo?
Hata shilingi, hata ile shilingi sijaiona. Tena mimi mwenyewe nimekuja kufuata wapi Kalomba? Kwa mama tu nachenga mapili na habari sema saa mbili. Saa mbili saa kumi na saa mbili ndio na habari naambia niambie, so unajua tena chenga pombe zake. Akaambia siwezi kukwambia na tumbo lako ile naweza nikakuua bure na pressure. We twende. Si ndio kwenda tukaenda mpaka kwa kina Kabandu mpaka wapi mpaka wapi. Mpaka sasa hivi mimi sielewi ndugu yangu, mimi na wewe tuelewi. Ndio hivyo inabidi nimuone tumbane atoe picha iko wapi, labda sijui tuende kwa bibi yake atakuwa kule, tukajue yuko wapi atoe picha wapi. Yaani mimi sina namba yake ya simu kabisa.
Kwanza habari zilizopo, mwanao anataka kutoroka aende South, unajua?
Hilo nimesikia muda mrefu.
Sasa ulivyosikia uliongea naye mkazungumza, ukakaa ukamshauri, ukamwambia jinsi mambo yalivyo magumu huko.
Mimi ananihusisha, mimi nasikia mitaani kama anataka kuondoka sio klabu akaniaga labda hivi aka. Nasikia tu anataka kuondoka, anataka kuondoka. Si huko Sauzi sijui wapi wenyewe wanakosa.
Haujawahi kumuuliza chochote?
Sijakaa naye kwanza, mimi anihusishi kwa chochote kile ndugu yangu.
Unamuogopa au?
Sio namuogopa.
Yule dogo bana ilikuwa kama juzi vile, juzi umeona bana. Yule dogo amekuja pale nimekutana naye, kaniambiaje bana mimi na shida na nataka niende kazini ila sasa hivi akaniuliza unaenda wapi? Naenda nyumbani. Naona tumefika pale nyumbani, tumeingia ndani mle, kaanza kuangalia picha zangu nini, naona kaangalia kuangalia picha moja akachukua. Mimi sijui kama amechukua picha katoka yake, naona. Juzi hiyo, naona bana. Sasa mimi narudi pale mle ndani, kaniambiaje mimi naenda jobu. Naona nikamwambia poa, na mimi mwenyewe naingia mishemishe au sio bwana? Katika kuingia mishemishe, mimi naangalia picha yangu haipo. Akasema picha yangu vipi? Alafu ile picha ambayo haipo ambayo nimepiga peke yangu au sio bwana? Naangalia haipo. Nikasema kwa hiyo dogo itabidi nimfuatie. Nimetoka zangu pale nikamfuatia maskani yake hapa anapokaa, nikamuuliza, nikaulizia pale, akasema jamaa dogo hajafika. Nikajua kwa sababu ameenda jobu, tamsubiri mida. Nimemsubiria kweli jioni. No, nikamuuliza vipi? Picha yangu vipi mwanangu, mbona nimeikosa, mbona vipi imekuwaje tena umechukua picha yangu? Akasema picha.
Picha bana nimeichukua, ila bahati mbaya nimeisahau kule kwa kufanya kazi sijui nini. Nikamwambia sasa mbona umeichukua wakati hiyo picha yangu wewe na kuhusu nini? Kumbe ile picha sio lengo lake nini, yani tulipoingia naye lengo lake achukue ile picha ili mimi akanifanya kama mimi marehemu, au sio bwana? Sasa mimi nimekaa zangu juu pale mtaa Togo ambapo ni jana. Sasa apita mtu ananiambia vipi mwanangu? Kaanza kunipa pole mshikaji bwana, bibi bwana pole sana. Sasa mimi nikakaa nikajifikiria pole ya nini? Kaniambiaje mshikaji bwana, kama vipi naenda baadaye mimi kwa sababu naenda nyumbani sasa hivi nitakuta baadaye, niachie namba yako nitakuja nikupigie baadaye tukutane wapi? Biafra. Naona mimi sielewi, kumbe ndo tukio lile la picha ambayo alichukua yule dogo, kumbe akaenda kunitembeza kwamba bwana huyu jamaa kafariki. Kachangisha hela. Kama amenipigia simu nimeenda ndo akanieleza pale, watu wote wanashangaa. Huyu jamaa si ndo huyu eh. Sasa mimi nashangaa vipi? Ambia bwana yule dogo bwana alichokifanya ni maajabu ya kufa, kwa sababu jana wenyewe picha yako bwana imepigwa X na inatembezwa kuanzia mitaa ya Biafra mpaka mitaa ya Mwenge kule nani kule Moroko kule, unaona. Sasa mimi nikashangaa, picha yangu sababu wewe nikafikia kweli udogo itakuwa ni kweli. Umeona bwana? Sababu ile picha ambayo anamuulizia picha yangu haionekani, na kweli dogo nimemfuata. Nikaona sasa mimi hapo watu wakanishauri bwana, nenda kaja nayo yule dogo kama vipi umpeleke kituoni. Naona. Wengine wanasema sasa mimi nikajifikiria, nikaona ngoja nimfuate kwanza mpaka kwao. Kamwambia picha yangu nihakikishe kama kweli imepigwa X, sababu mila yangu niweza kwambia nipe hiyo picha ili nijue kama kweli imepigwa X au haijapigwa X. Kwa hiyo nimeenda yule dogo kamkuta hayupo. Baada ya jioni ndo nimeona naye, na kweli yule dogo katika kubanwa na mama yake kaonekana kweli ile picha alichangisha. Katika kuchangisha kwake anakuambia alipobana akasema mimi niko nataka niende South. Sasa South ndo mfanye marehemu mwenzio. Si ametembea maeneo ya huko Fotoani kule, si wapi kule, yani sehemu nyingi tu yani Biafra kote ametembea. Wanashangaa kwa sababu mimi mwenyewe aliponiita yule jamaa, aliponiambia yule jamaa, mimi inabidi nishangae kwanza pale pale kwa sababu watu wote wanashangaa. Huyu jamaa si ndio anatembea jana kadedi huyu. Naona bana. Mimi inabidi nishangae kwa sababu ni maajabu ambayo sijawahi kuyaona, mambo kama masuala kama hayo.
Nyumbani kwako hujapata wageni, watu kuja kuja hivi nini, kuja msibani?
Hawakuja kwa sababu hakuna mtu aliyekuja labda kuhusu labda vipi. Lakini mimi nilikutana nao kwa sababu mimi nakuwa ni mtu wa mishemishe juu huko, nilikuwa nakutana nao watu wanashangaa sasa. Yeye kaanzia kule kwa sababu yeye hajaanzia hapa. Alibidi avuke ng'ambo kidogo Biafra ili achukulie umbali kuingia sehemu ambayo labda alichukulia labda anaweza akianzia hapa mitaani sababu ananifahamu zaidi, akaona kama sio fulani, ndio maana akaamua kuanzia kule, na kule kule alipoanzia ndo ananifahamu tena. Kwa sasa hivi bana mimi kwa sababu jamaa alichonifanyia mimi sijakifurahia, unaona bana. Hatua yangu mimi ilikuwa kwamba kwa sababu jana nilipoenda pale mama yake nikambana, nikamwambiaje mama, natakia hiyo picha ionekane, kwa sababu mtu akiamua kufanya kama vile anaweza kufanya tukio sehemu akaitupa hiyo picha, au sio bana? Kikubwa wangu kama yule dogo aliamua kufanya hivyo, mimi nachoomba picha yangu anirudishie, naona. Isipo kama picha yangu isipoonekana kwa sababu aliamua kufanya hivyo, basi poa, haina no. No, lakini nachoomba picha yangu ionekane hata kama imechanwa imefanyaje, kwa sababu mtu anaweza akachukua picha na alichoonyesha sio kitu kizuri, ni tukio ambao la ajabu. Anaweza akafanya tukio sehemu kaonekana mimi ndo katumia kupitia picha.
Sasa umepata picha yako?
Picha sijaipata, na alidai kwamba yeye picha ameichana, lakini mimi nimwache bwana hiyo picha ionekane, vinginevyo utachukuliana hatua. Naona hiyo picha hata kama imechanwa, lakini naiomba hata kipande, na ndio tulivyoachana jana vile na wazazi wake. Yule babake ndo walimbana na mama yake wote wakambana, na akaeleza kweli mimi nimefanya kwa sini yangu ni kwa niende South. Changisha kwake kwenye hela hapo ndo hajasema vizuri kwamba ni shilingi ngapi, kiasi hajaongea. Kachangisha kuchangisha kachangisha mambo ndani. Nilipoenda pale wakanielekeza bwana jamaa kabisa na kitabu anachangisha na ile picha. Naona kaandika majina. Na kweli katika kumbana ndo kakiri kwamba kweli nilichokifanya sio kizuri, ila ni yangu ndo kanafanya vile kulingana na maisha. Yaani nichanganya maisha kwa sababu mimi nataka aende South.
Mimi jana nilivyokuwa natoka hivi night, nilikuwa natoka jobu naenda hivi nikakutana naye yule mtoto. Mamake rafiki yangu. Ananiambia mwanangu nimefanya tukio. Sikujategemea ni kama nitafanya tukio lile, maana nimemzalilisha mwamba, afu mwamba rafiki yangu hivi na hivi. Nikamwambia tukio gani? Twende nyumbani nikakuhadisie. Tumeenda nyumbani kwao ndo akaanza kunielezea, da, si unamjua Muina? Nikamwambia eh. Muina wewe pale Jana nilienda kwake, juzi nilienda kwake nikaiba picha yake. Kuiba mimi nikaanza kuchangisha maeneo ya kule Biafra kule na kule Adaeste na kwa Adaestate huko. Nimechangisha changisha hata kuna watu wakaiona kumbe wanamjua. Kumjua ndo taarifa anaanza kwa mimi hapa ninapokuambia hapa Muina ananitafuta. Yaani watu kule wajua wamenimind wataka wanipige. Kwa mimi leo tukio hili sijalipenda, nataka niondoke. Akaondoka, lakini jana nikamwambia picha ya watu unayo? Akaniambia picha mimi nimeichana rafiki yangu chana.
Kama amechukua picha kadoka yake, naona. Juzi hiyo, naona bana. Sasa mimi narudi pale mle ndani, kaniambiaje mimi naenda jobu. Naona nikamwambia poa, na mimi mwenyewe naingia mishemishe au sio bwana? Katika kuingia mishemishe, mimi naangalia picha yangu haipo. Akasema picha yangu vipi? Afu ile picha ambayo haipo ambayo nimepiga peke yangu au sio bwana? Naangalia haipo. Nikasema kwa hiyo dogo itabidi nimfuatie. Nimetoka zangu pale nikamfuatia maskani yake hapa anapokaa, nikamuuliza, nikaulizia pale, akasema jamaa dogo hajafika. Nikajua kwa sababu ameenda jobu, tamsubiri mida. Nimemsubiria kweli jioni. No, nikamuuliza vipi? Picha yangu vipi mwanangu, mbona nimeikosa, mbona vipi imekuwaje tena umechukua picha yangu? Akasema picha bana nimeichukua ila bahati mbaya nimeisahau kule kwa kufanya kazi sijui nini. Nikamwambia sasa mbona umeichukua wakati hiyo picha yangu wewe na kuhusu nini? Kumbe ile picha sio lengo lake nini, yani tulipoingia naye lengo lake achukue ile picha ili mimi akanifanya kama mimi marehemu au sio bwana. Sasa mimi nimekaa zangu juu pale mtaa Togo ambapo ni jana sasa. Apita mtu ananiambia vipi mwanangu? Kaanza kunipa pole mshikaji bwana, bibi bwana pole sana. Sasa mimi nikakaa nikajifikiria pole ya nini? Kaniambiaje mshikaji bwana kama vipi naenda baadaye mimi kwa sababu naenda nyumbani sasa hivi nitakuta baadaye, niachie namba yako nitakuja nikupigie baadaye tukutane wapi? Biafra. Naona mimi sielewi, kumbe ndo tukio lile la picha ambayo alichukua yule dogo, kumbe akaenda kunitembeza kwamba bwana huyu jamaa kafariki. Kachangisha hela. Kama amenipigia simu nimeenda ndo akanieleza pale, watu wote wanashangaa. Huyu jamaa si ndo huyu eh. Sasa mimi nashangaa vipi? Mwambie bwana yule dogo bwana alichokifanya ni maajabu ya kufa. Kwa sababu jana wenyewe picha yako bwana imepigwa X na inatembezwa kuanzia mitaa ya Biafra mpaka mitaa ya Mwenge kule nani kule Moroko kule. Naona. Sasa mimi nikashangaa. Picha yangu sababu wewe nikafikia kweli udogo itakuwa ni kweli. Umeona bwana? Sababu ile picha ambayo anamuulizia picha yangu haionekani na kweli dogo nimemfuata. Nikaona sasa mimi hapo watu wakanishauri bwana nenda kaja nayo ile dogo kama vipi umpeleke kituoni. Naona. Wengine wanasema sasa mimi nikajifikiria nikaona ngoja nimfuate kwanza mpaka kwao. Nikamwambia picha yangu nihakikishe kama kweli imepigwa X, sababu mila yangu niweza kwambia nipe hiyo picha ili nijue kama kweli imepigwa X au haijapigwa X. Kwa hiyo nimeenda yule dogo kamkuta hayupo. Baada ya jioni ndo nimeona naye na kweli yule dogo katika kubanwa na mama yake kaonekana kweli ile picha alichangisha. Katika kuchangisha kwake anakuambia alipobana akasema mimi niko nataka niende South. Sasa South ndo mfanye marehemu mwenzio. Si ametembea maeneo ya huko Fotoani kule si wapi kule, yani sehemu nyingi tu yani Biafra kote ametembea. Wanashangaa kwa sababu mimi mwenyewe aliponiita yule jamaa, aliponiambia yule jamaa, mimi inabidi nishangae kwanza pale pale kwa sababu watu wote wanashangaa. Huyu jamaa si ndio anatembea jana.
Basi unajielezea, unaelezea tu mwanangu hivi na basi.
Unaongea tu bwana, ilikuwa hivi ilikuwa hivi.
Mimi sijui, mimi nimesikia jana. Labda tumuulize huyo kaka ilikuwa kuwaje? Maana mimi nimekuja kuambiwa jana usiku. Sielewi hata kinachoendelea usiku saa ngapi tulivyoona na mimi na wewe. Sielewi. Si ndio huyo anasema sijui alienda kwake, sijui akamuomba picha, kumuomba picha si ndio imekuwa hivyo. Sijui hiyo siku ilikuwa siku gani na sijui lini.
Sasa kwa nini usifuatilie shoga yangu ukajua imekuwaje?
Yaani nimesikia jana mimi mwenyewe hali yangu sio nzuri, ndio naamka hivi nioge nijue nifanye nini. Na mpaka sasa hivi sijamuona yuko wapi. Jana usiku mimi sijamuona, ndio mimi kwanza yeye analala huku mimi nalala kule uani.
Kipindi cha nyuma hajawahi kufanya tukio kama hili.
Hajawahi. Hajawahi kusikia, kwanza nimesikia jana. Sasa sijui anakopita pita. Mimi nina karibu naye, sina ukaribu naye ule wa sana. Yeye kila akimaliza anaondoka na shughuli zake na mimi na shughuli zangu. Yaani kama ningekuwa nimesikia labda juzi au lini lini, mimi sielewi hiyo siku lini ya picha wametembezeana sijui. Nimekuja kuyasikia jana usiku. Mimi na wewe hatuelewi. Ndio hivyo sasa ndio nikaongea na bibi yake nijue nitafanya, maana mimi ndo naamka mimi mwenyewe hali yangu sio nzuri, ndo naamka saa hizi naoga. Niende kwa bibi yake ili tukaongee naye. Babake yuko Msasani huko anakokaa.
Inasemekana amechangisha changisha hela akapata hela. Vipi alikuletea hata kidogo?
Hata shilingi, hata ile shilingi sijaiona. Tena mimi mwenyewe nimekuja kufuata wapi Kalomba? Kwa mama tu nachenga mapili na
Sisi tumesikia tu kama ametembeza picha ya rafiki yake. Wote tukawa na masikitiko, tukawa na huzuni kusema kwa nini amefanya hivi. Hatuelewi kilichomkuta kichwani. Hatuelewi ni nini, au pepo au nini mpaka akafanya kitu kama hicho. Mpaka saizi tunajiuliza, hatujapata jibu. Mpaka akabuni eti atembeze picha ya mwenzie. Je, inaweza akatembeza picha akapata hela ya kusafiria au ya kufanyia kitu chochote cha maisha? Inawezekana? Haiwezekani. Ni mjukuu wangu mimi. Hasa ndo tunashangaa vitu alivyofanya vya ajabu. Hakuna, ni mtu amesoma na mwenzie, hatujawahi kuona na hatujawahi kuona tukio kama hili, na sisi tuna mashangao kama yametokea mashangao gani haya. Sisi wote tunashangaa maajabu gani yamemkuta huyu mtoto mpaka akawa na akili mbovu ya kuwaza eti picha ya mwenzie ndio itampa hela au tajiri. Kwa kweli inasikitisha, inahuzunisha sana. Hapa sasa ndo hatujui kapata shilingi ngapi, na hawezi kupata hela nyingi, sijui kapata shilingi ngapi, ni Mungu mwenyewe anajua mwenyewe. Sasa mwende mkamuulize na yeye kidogo aeleze ni nini na yeye kilichomkuta, hatujui kilichomkumba mwenzetu huyo mwenzetu kimemkumba kitu gani mpaka afanye tukio kama hili la ajabu.
mimi mwenzio kuhojiwa naogopa kitu sijakifanya mimi. Habari kama saa 2. Saa 2 saa 10 na saa 2 ndio na habari, naambia niambie, so unajua tena chenga pombe zake. Akaambia siwezi kukwambia na tumbo lako ile naweza nikakuua bure na pressure. We twende. Si ndio kwenda tukaenda baka kwa kina Kabandu mpaka wapi mpaka wapi. Mpaka sasa hivi mimi sielewi ndugu yangu, mimi na wewe tuelewe. Ndio hivyo inabidi nimuone tumbane atoe picha iko wapi, labda sijui tuende kwa bibi yake atakuwa kule, tukajue yuko wapi atoe picha ya wapi. Yaani mimi sina namba yake ya simu kabisa.
Kwanza habari zilizopo, mwanao anataka kutoroka aende South, unajua?
Ila nimesikia muda mrefu.
Sasa ulivyosikia uliongea naye mkazungumza, ukakaa ukamshauri, ukamwambia jinsi mambo yalivyo magumu huko.
Mimi ananihusisha, mimi nasikia mitaani kama anataka kuondoka, sio klabu akaniaga labda hivi aka. Nasikia tu anataka kuondoka, anataka kuondoka. Si huko Sauzi sijui wapi wenyewe wanakusema.
Haujawahi kumuuliza chochote?
Sijakaa naye kwanza, mimi anihusishi kwa chochote kile ndugu yangu.
Unamuogopa au?
Sio namuogopa.
Yule dogo bana ilikuwa kama juzi vile, juzi umeona bana. Yule dogo amekuja pale nimekutana naye, kaniambiaje bana mimi na shida na nataka niende kazini ila sasa hivi akaniuliza unaenda wapi? Naenda nyumbani. Naona tumefika pale nyumbani, tumeingia ndani mle, kaanza kuangalia picha zangu nini, naona kaangalia picha moja akachukua. Mimi sijui.